Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Mtu wa Mungu, Isaya 55 mstari wa 3, Mungu anatoa mwito wa upendo kwa kila mmoja wetu. Anasema nisikilizeni nanyi mtaishi. Kwa hiyo hapa tunaona siri ya uzima wa kweli kwamba kupona hakuanzia hospitalini bali moyoni unapomsikiliza Mungu. Kila neno la Mungu ni dawa na ni uzima wa kweli. Kwa hiyo unapofungua moyo wako kusikiliza, nguvu ya Mungu inaanza kutenda kazi ndani yako, inakuponya, inakutengeneza kila mahali palipoharibika na inafufua kila ambacho kimekufa ndani yako. Kwa hiyo nakusihi mtu wa Mungu, msikilize Mungu, kaa karibu na Mungu kupitia mafundisho haya. Kama Mungu anakuhudumia, anakubariki, anakuponya, anakuinua, na kusii pia ualike na wengine nao pia waweze kupata kile ambacho wewe unakipata. Namna ambavyo Mungu anakuhudumia wewe, nao pia waweze kuhudumiwa. Inakuwa ni sehemu ya wewe kushiriki baraka na kupeleka Injili. Maana